Goons on motorbikes deployed in Nairobi CBD to disrupt peaceful protest. Mtazamaji wangu, leo hii maandamano yakishika duru ya pili, wahuni ambao wanaaminika kukombolewa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja walionekana wakiingia jijini wakiwa na maafisa wa polisi sako kwa bako, wakiendesha pikipiki na wakiimba nasaba za no protest no maandamano. Swala hilo limeonekana kukera waandamanaji ambao walikuwa wanataka Albert Ojwang, mwanabloga aliyeuliwa na maafisa wa polisi, apate haki yake. Na sasa wanasema kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto inahujumu haki zao kikatiba, kwani wanakubaliwa kufanya maandamano. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Kaunti ulioko, mambo yako vipi?